Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kuna kwa Nyundo Sports, mimi tena Lingi 169 aka Kaka Presenter, ambaye nakuletea habari ambazo zimeshika hatamu kwenye engo tofauti tofauti ya kijamii ikiwemo ndani na nje ya nchi, kuanzia Tanzania, East Africa, Africa, duniani kote kwa ujumla. Habari hii imeweza kugonga vichwa ni ile baada ya kwamba timu ya Young Africans kuweza kutoa mchanganuo rasmi wa namna ambavyo jezi zake zitakavyokwenda kuwa pamoja na nani atakwenda kuvaa namba ngapi. Ndo kubwa zaidi ambalo limenileta mimi hapa kutokea RPT Nyundo TV. Ila nikusitwe ambaye umeweza kutune bando lako na kuweza kufuatilia moja kwa moja chaneli yetu. Unachotakiwa kufanya ni kwamba kuweza kusubscribe chaneli yetu ya Nyundo TV kwa kubonyeza alama nyekundu kisha alama kengele. Utakuwa unapata habari za uhakika papo hapo punde tu ambako utakapokuwa tumeziachia ama zimejiri. Bana, kubwa zaidi ndo hilo ambalo Young Africans hivi sasa wametangaza kupitia official page zao tofauti tofauti za mitandao ya kijamii ikiwemo kule Instagram pamoja na Facebook kwamba kuna mabadiliko ambayo yapo ya namba za jezi kuelekea msimu ujao, na hapa nitakutajia ni nani anakwenda kuvaa namba ngapi na ni nani amebadilishiwa namba, nani amepokonywa namba na ni kwa namna gani na itakuwa ni sababu gani imesababisha kuwa hivyo. Basi baki na mimi hapa hapa Nyundo TV naweza kukuanzishia hilo. Tunaweza tukaanza moja kwa moja kuanzia kwenye nambari 1, kipa nambari 1 DG Diarra yataendelea kuvaa namba yake ile ile, huku Abutwalib Mshery pia akiendelea kuvaa namba yake ile ile. Tukienda upande wa kushoto ambako atakuwepo beki mpya anaitwa Joyce Lomalisa Mutambala. Mutambala rasmi sasa atakwenda kuvaa jezi nambari 13 ambayo awali ilikuwa inavaliwa na aliyekuwa kipa nambari 3 ama kipa wa Young Africans. Hapa namzungumzia Ramadhan Kabwili panya wa Kishua ambaye alikuwa akivaa jezi hiyo nambari 13 na sasa imehamishiwa kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Baki hapo hapo kwenye nambari 3. Hapo pia utamkuta mtu mmoja ambaye anakwenda kwa jina la David Bryson. Huyu aliweza kusajiliwa msimu uliopita na kuangukia Young Africans na baadaye alipewa jezi nambari 20, alipewa jezi nambari 33 ambayo hivi sasa itahama na nitakwambia atavaa nani hiyo nambari 33, ila yeye binafsi amehamishiwa jezi hiyo na badala yake atavaa jezi nambari 24 ambayo ilikuwa inavaliwa na Yasini Mustafa ambaye yeye amepewa mkono wa kwaheri kwenye timu ya Young Africans. Mbali na hilo pia tunakwenda kwenye upande wa kulia na wataendelea kuvaa kama kawaida, ambako Juma Shaban Sudai Bemba ataenda kuvaa jezi yake ile ile, bila kusahau Kibwana Ali Shomari pia naye atakwenda kuvaa jezi yake ile ile. Mwingine ambaye anakwenda kuchange number ama namba anakwenda kubadilishiwa ni Steven Aziz Ki. Rasmi yeye atakwenda kuvaa jezi nambari 10 ambayo awali ilikuwa inavaliwa na Yakuba General Sonye. Yakuba ambaye mpaka hivi sasa yupo kwenye maongezi rasmi na Young Africans ambao wameamua kukaa naye chini ili kuweza kuangalia ni kwa namna gani wataweza kupata suluhisho la yeye ataangukia wapi ama nini kitatokea juu yake ama ni kwa namna gani wataachana kwa uzuri. Hivyo basi pia tunakwenda moja kwa moja namba nyingine ama mtu mwingine ambaye anabadilishiwa ama atapewa jezi itakuwa ni Lazarus Kambole, mtambo wa mabao. Mtambo huu wa mabao umeweza rasmi kukabidhiwa jezi nambari 7 ambayo awali hapo mwenyewe alizungumza ya kwamba ni jezi ya bahati kwake, na sio tu jezi ya bahati, ni jezi ambayo anaipenda namba hiyo, nambari 7 ambayo awali ilikuwa inavaliwa na Mapinduzi Balama Kipenseli ambaye yeye ameweza kumaliza mkataba wake kwa sasa na Young Africans na kupewa mkono wa kwaheri. Anayefuata ni Yusuf Asumani, rasmi atavaa jezi nambari 14 ambayo ilikuwa inavaliwa na Paul Godfrey Boxer ambaye hivi sasa ametimkia na kutambulishwa kwenye timu ya Singida Big Stars. Bana, kuna ile namba ambayo nilikutajia ambayo ilikuwa inavaliwa na David Bryson ambaye alikuwa akicheza namba 3 na sasa anaipandisha juu kidogo kwa fundi wa mpira kutokea Ghana, na kama wengi walivyokuwa wanamuelewa ama jina ambalo wengi wamempa majina tofauti tofauti, wengine wakimuita wakili msomi, ila lile ambalo limekwenda mjini zaidi ni BM 33. Kwa hivyo sasa ili jina hilo liwe kamili zaidi BM33 ni kwamba na ameamua kukabidhiwa tena nambari 33, na hapo atakuwa anavaa Bernard Morrison wakili msomi BM33, jina liendelee. Basi sio tu huyo, kuna jezi ambayo ilikuwa ni jezi ya heshima pale Young Africa ambako walikuwa wanatafuta pengine mrisi ama waliovaa wameshindwa kuitendea haki. Jezi ambayo alikuwa anavaa Simon Alwatani Msuva ama Simon Epigodi Msuva alikuwa akivaa nambari 27 mgongoni na baadaye kumwachia Deus Dedan Kaseke Mwaisa Mtumbadi. Na Mwaisa akaonekana kuwa jezi ni nzito kwa upande wake, na sasa Gael Bigirimana kutoka Newcastle United, Coventry pamoja na Rangers amepitia kote huko, ameamua kuja kuibeba jezi hiyo, kubeba uzito wake, na yuko tayari kufanya lililokuwa zuri ili kuweza kuwapa burudani ama raha wanayanga. Bana, hao ni wachache ambao wamekwenda kubadilishiwa jezi na baadhi wamepewa namba zao mpya na wengine kupewa namba ambazo watakuwa walikuwa wanazihitaji kwa furaha ama namba ambazo zitakwenda kuwa tena walikuwa pengine wakiamini namba zao za bahati. Hivyo ni kuachie wewe msikilizaji ama mtazamaji wa Nyundo TV useme ni nani pengine ana namba ambayo haimstahili, pengine apewe mtu mwingine, au ulipenda nani apewe namba gani? Toa comment hapo chini ama toa maoni yako hapo chini, na mamlaka husika zitapita, na pengine wenyewe pia watapendezwa na hilo na pengine watalifanyia kazi kupitia kile ambacho umetoa maoni yako, kwa maana maoni ya wengi basi wengi wapewe. Bana, kila la heri kwenye usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo. Shukran.